Ilivyokuja.
Amen.
Kuna watu walikuwa wanatumia muda mwingi sana kuijua dini yao. Hata sasa tuko kwenye mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Kuna watu wanatumia akili zote kuijua dini ya Kiislamu. Mwingine alikuwa hata msikitini haendi, leo anaenda. Kwa nini? Anataka kujua sheria za dini. Sijui unanielewa? Kuna watu wanatamani kujua sheria za dini. Kuna watu wanataka kujua madhehebu yao. Yaani yeye ukimwambia juu ya dhehebu lake umemchokoza, hataki kusikia zaidi ya dhehebu lake. Amechukua akili zake zote, anatafuta namna ya kujua dhehebu lake, anatafuta namna ya kujua dini yake, lakini ni wachache sana wanaotenga muda ili kuweza kumjua Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kaa vizuri na mimi ninavyoongea, utaanza kusikia moyoni mwako kuna kitu kipya kinaanza kuingia.
Amen.
Kwa kuwa Mungu ni roho, nao wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kweli ni neno lake. Neno la Mungu linapopita huwa linaingia ndani, linatengeneza uratibu huku ndani. Bwana asifiwe sana. Usichukue siku nyingi sana kutafuta namna gani utafanikiwa, alafu ufanikiwe. Tangia 2020, sasa hivi ni miaka 6, hii 2026. Kuna watu niliwaambia njoo kwa Yesu wakakataa, wako vile vile kabisa. Mimi wanatoa ushuhuda kwangu kwanza, wako vile vile, hawajabadilika miili yao, hawajabadilika afya zao, hawajabadilika kiuchumi, hawajabadilika kivyovyote, wako vile vile. Sana sana wamechakaa, wamechoka. Kwa nini? Wanatafuta sana kujua namna gani tutakuwa matajiri, namna gani tutapata hela. Hii dunia unashindana nayo ndugu yangu, niulize mimi niliyeshindana na hii dunia ili niwe tajiri. Nilikuwa napita na ndege kama daladala za kwenda Kariakoo. Kiko wapi? Ningekuhubiria hapa kama ningekuwa tajiri. Mungu alijua huyu akiwa tajiri hatalikusanya kundi langu na kulihubiria.